Katika maisha ya Mkristo ambaye ama mwanadamu katika maisha yake amekuwa na forces ambazo zinamsukuma kufanya mambo. Kuna forces ambazo zinaweza kukusukuma ufanye mambo yale haukuwa umepanga kuyafanya. Kuna force ambayo inaweza kukufanya ufanye mambo yale kabisa haukuwa umepanga kuyafanya. Wale tumekuwa nao katika runinga wiki mbili zimepita, tulipata mambo ambayo yalitustua sote, because nobody can give the answer to what happened. Mama ambaye ni mwalimu wa high school, kulingana na wale wanamjua, wamesema ya kwamba anafundisha Gilgil High School, hata sasa mwalimu wa hesabu. Mama ambaye alionekana akiwa ni mama ako sawa, sio pesa, sio nini, lakini tukapata ripoti huyo mama ameua watoto wake wangapi? Wane. Na ni kuwaua kabisa, na kuwaua na kuwaua, alafu na kuwaacha hapo. This is a woman ambaye ako na pesa. Huyu ni mama ambaye amelea hawa watoto. Huyu ni mama ambaye, lakini kile kilifanya huyu mama afikirie nitaua watoto wangu and I will kill them, na mimi alafu ile barua aliandika alisema nimewaua na hata mimi I want to rot in jail. Ninafaa hata mimi kukaa jela mpaka niozie huko. Just imagine such confession kwa mtu ambaye ako sawa. What is this? Ni nini hii ambayo imeongoza watu? Imagine, I'm just giving an introduction of this message kidogo. Imagine mama ama mzee ambaye ni mzee kabisa, mzee anashika mtoto wa miaka kama mitano ama miaka 8 ama miaka 10, anashika kasichana ka miaka 10 na ni mtoto wake, hata si mtoto wa mwingine, na ni mtoto wake, na anashika na anashika cha nguvu na anafanya dhuluma mbaya kwa huyo mtoto, na unauliza kweli ni yeye alimzaa? Hata tukichunguza tunaona ni mtoto wake kabisa. What is this? Ni nini hicho kinaongoza watu kama hawa? Mwanadamu anaongozwa. Hata ukijifanya leo hii the church is closed kwa sababu there is kuna nguvu ama kuna mamlaka ambayo tunatii. That is why we have not announced tufungue makanisa kwa sababu kuna mamlaka ambayo tunatii. Hauwezi kaa ukifikiria ya kwamba ni wewe tu utasema no. Kuna kuongozwa wapendwa, kuna kuongozwa, kuna kuongozwa. Watu wengi wamejiongoza. Number one, unaweza kujiongoza. Number two, unaweza kuongozwa. Kuongozwa, yule anaweza kukuongoza. Aidha unaweza kuongozwa na shetani, unaweza kuongozwa na Mungu, unaweza kuongozwa na watu wengine. Kwa hivyo unaweza jiongoza, unaweza kuongozwa. Katika kuongozwa unaweza kubali watu wengine wakuongoze, unaweza ongozwa na shetani ama unaweza ongozwa na Mungu. Na hiyo lazima ujue, you can allow. Unaweza kubali kuongozwa, kujiongoza kuko. That's why today I want to speak about divine Anaingia ati shetani anakuja anakushika, anakuambia wewe ingia kwangu, wewe ingia kwangu. Hapana. Anakuja kwanza anakunenea na lazima ukubali. Usipokubali it will not work. Hebu tusome katika kitabu cha Proverbs chapter 16. Proverbs 16. Mzee utatusomea hiyo na I think. Mstari wa 9 unasema nini? Proverbs chapter 16 verse 9.
Methali 16:9.
Mstari wa 9.
Moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake.
Bali Bwana huziongoza hatua zake. Unaelewa hivyo? Hiyo tu. Moyo wa mtu ufikiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Moyo wa mtu ufikiri. Mimi nitafanya A B C D. Lakini hiyo part B sasa ndio italikana. Part B inasema bali Bwana huziongoza hatua zake. So part B wewe ndio utakubali ama ukatae. Yes, that is true. Yes, that is true. Part B, part A inasema mtu anasimama anasema nitafanya hivi. Part B inasema lakini Bwana. Hiyo ndio tunasema hiyo lakini Bwana, lazima sasa wewe uwe pale kukubali. Usipokubali, I want you to understand this one. Hebu tulieni mkono kama tuko pamoja katika jina la Yesu. Nataka tuelewe hivi. Niongee tu kwa ujanja ili hivi ndio ilichukue vizuri. Usipokubali kuongozwa na Mungu, yeye hana hizo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye hana hizo. Hana hizo. Hapo ndio huyu Mungu mimi amenistudia kidogo. Hana hizo. Usipokubali akuongoze. Wengine wanasema ati huyu mama anga nini, mambo mengi yamesemekana, anga nini huyu mama, lakini huyu mama lazima awe kuna force alikubali muongoze. Kuua watoto wane wapendwa sio rahisi kwa mama ambaye amewazaa, not easy, sio rahisi, lakini kuna nguvu alikubali imuongoze. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wokovu hakuna mtu ambaye Mungu alienda akashika panga akamwambia uokoke ama nikuue. Hakuna. You must first of all accept. Na tukikuongoza katika wokovu tunakuambia umekubali, ndio. Kuokoka, ndio. Rudia haya maneno wewe mwenyewe. Kama hutaki unatuambia sitaki kurudia, unaenda. Lakini wewe mwenyewe unakubaliana na hayo. Na hata baada ya hiyo lazima uketi ukubali kuongozwa katika mipangilio yako. Iwe Mungu ndio umetanguliza hawa wa kwanza. And we can be able to see what happens when somebody, mtu ambaye njia zake zimeongozwa na Bwana. Kisa, I want you to get this one kidogo, sijui kama itachukuliwa vizuri. The business of hearing from the Spirit of God is the business, number one, of pursuing, waiting, taking time, and being quiet. The business of hearing from the Spirit of God is the business of, number one, pursuing, Two, waiting. Number three, taking time. Number four, being quiet. Kwa sababu tunasema ni Mungu tunataka atuongoze, divine guidance. Hatutaki kuongozwa na akili zetu, hatutaki kuongozwa na mambo yetu, hatutaki kuongozwa na tamaa zetu, hatutaki kuongozwa na vile watu wanasema. We want God to guide us, guide our ways. Tunataka Mungu ashughulikie, atuongoze mahali pale tunaenda. So we must take time. Pursue. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Pursue. If you become how God wants you, He can get you where He wants you. And I think you get this one correct. If you become how God wants you, He can get you where He wants you. Nikitafsiri hiyo, kama utakuwa vile Mungu anataka uwe, then atakupeleka mahali pale anataka uwe. Kama utakuwa vile Mungu anataka uwe, then hana shida ya kukupeleka mahali pale anataka uwe. What does this statement tell us? Hii statement inatuambia mahali Mungu ametupangia tuwe, tunaweza kuwa huko ama tusikue. Then we are the determining factor whether we are going to be where God wanted us to be or we will not be there. Why? Kwa sababu lazima kwanza tuwe vile Mungu anataka tuwe. In the divine guidance, God does not guide anything or anybody. No. Nasikia mtu anakuambia kwa nini Mungu anakubali korona inakuja kwa dunia? Biashara ya Mungu ni mkitaka kujiharibu unajiharibu. Ukichukua sumu saa hizi ukunywa unakufa. Ukijiharibu, biashara ya Mungu ni ukitaka kujiharibu jiharibu. Ukitaka, yani God has given us free will. Yale tutaamua na tukiwa katika mpango wake, huyo Mungu anatusaidia. That is God. Divine guidance. Now, watu wengine wameishi kuuliza, kwa nini Mungu haniongozi? Kwa nini Mungu haendanishi na mimi katika barabara zangu? Now, if you are looking for divine guidance, you must ask yourself this question. Kuna maswali ambayo kwanza unafaa kujiuliza kama unataka Mungu awe hiyo biashara yako, hiyo barabara yako, hiyo mahali kazi zile unafanya, kweli ni Mungu ananiongoza ama ni mimi najiongoza ama ni shetani ananiongoza ama ni mambo ya watu? Then there are these questions that you must ask yourself. Question number one. Nasema ya kwamba if you are looking for divine guidance, you must ask yourself these questions. Number one, am I keeping the general revelations of God? Am I keeping the general revelation of God? Kuna general revelation. Si mambo ile ya watu kusema no. Kuna general revelation. General revelation ni mambo yale ya kawaida. Yale kila mmoja anajua ya kwamba yanafaa kuwa. Unajua kuna mambo tunajua. Hebu niinulie mkono. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna mambo tunajua haya ni ya Mkristo, haya naye ni ya mwenye dhambi. Hayo mambo tunayajua zote. Hakuna yule ajui ya kwamba haya mambo ukiona mtu anafanya hivi, huyu ni Mkristo, ni mtu wa Mungu, anafuata Mungu, na ukiona anafanya hivi, huyu ni mwenye dhambi. Those are the ones that are called general revelation. Yaani ni ufunuo ambaye kila mmoja amefunuliwa na kila mmoja anajua na anaelewa. Na hata watu wa dunia wanajua. Wanajua. Sijui kama umesikia kuna mzee mmoja alienda kunywa pombe, walipomkuta hapo akamwambia hapana, wewe rudi kanisani. They already know this is not the man. Wewe huyu mtu si wa hapo. Wamwambia wewe rudi, hapana, wewe rudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua, already they know. Wanajua hizi tabia wanafanya si za Mungu. We call them general revelation.
Inajulikana na kila mmoja. Revelation number 1, seeking first the kingdom of God. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Inajulikana. Inasema kwamba alama na mengine yote yatafuata. Inaitwa divine guidance. Seeking first the kingdom of God. Kutafuta kwanza ufalme. Seeking first the kingdom of God. Unatafuta ufalme wa Mungu kwanza. You do that. Unakuta na zingine tunafanya mambo yetu, we don't care about the kingdom, lakini tunataka Mungu atuongoze. God cannot. Hawezi. Number 2, kwa sababu ya number 2, humbling ourselves. Kujishusha. Humbling, kujiweka chini, kujishusha. The general revelation. Ukiona kiburi imeanza kupanda ama umeanza kupanda, hutaki kushuka. Hata katika familia unang'ang'ana, you don't want to come down. Unataka nyote muwe juu, mtakosana. General revelation, lazima wewe ushuke. Ukishuka ndio sasa muanze kuongea. General revelation. Lakini mkiuzana, hey, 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 at the end of the confusion, na hiyo familia utaharibu. Inaitwa general revelation. Ni mambo yale yanajulikana, kila mmoja anayaelewa. Lazima ukuje chini, you humble yourself. You humble. Mambo ikifika unasema wapendwa, mimi nimesurrender. Oh hallelujah, praise the Lord. Mimi nimesurrender. Nimesurrender, nimesurrender. Nimesurrender. Nilikuwa tunaongea na mtu fulani. Akaniambia mimi, pastor, ilibidi niache mali yangu kwa sababu niliona hapa shida itatokea. Na nikaacha na nikaacha. Akajizusha na ikabidi hata aende hasara. Humbling yourself. Divine guidance. My friend, hebu nikwambie kwa kilugha ile sijui kama ile tunaelewana zote. Mungu kushika mtu mkono sio rahisi. Let me tell you the truth. Kabisa. Mungu kushika mtu mkono, amwambie ninakuongoza, hatua zako ninaziongoza na ninaenda na wewe mahali unaenda. It is not that easy. Sio rahisi hivyo. Lazima kwanza uwe kuna mambo wewe mwenyewe umekubaliana na Mungu na umekubali kuyafanya. Inaitwa divine, inaitwa general revelation. Hiyo hitaji hata lazima umwambie ashike hapa, akwambie seek first the kingdom of God, useme wewe umenenewa. No, no, no. It is general revelation. Ukiona umeanza kutafuta mambo yako, kingdom of God hayuko pale, then my friend, ujue hakuna Mungu ako pale wa kukuongoza. Either unajiongoza ama unaongozwa. Humbling yourself. Number 3, looking at your own heart. Kuangalia moyo wako wewe mwenyewe. Ni general revelation. Unaangalia moyo wangu uko na nini? Unaona moyo wangu uko na chuki, unaanza kupigana na hiyo chuki. Unaangalia moyo wako unasema hii moyo wangu uko na kiburi, unaanza kupigana naye. Unaangalia moyo wako unasema huu moyo wangu hautii, unaanza kupigana na hiyo. Unaangalia unasema huu moyo wangu uko na shida fulani, unaanza kupigana na hiyo. Unaangalia, you look at your own heart, si wangu. Mimi sijui nini umebeba. I don't know what you are carrying. Wewe ndio unajua. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Niliwaambia wala tumekuwa kuwa nao hapa. Niliwaambia ilibidi niende mlimani siku 3 bila kunywa maji. 3. 3 days bila kunywa anything. Na nilikuwa katika mlima. Hata si kanisani. Na nilikuwa naambia Mungu, Mungu niondolee chuki katika moyo wangu. Niondolee tu. Hakikisha nimependa hata yule apendeki. Unajua kuna watu wapendekangi. Haleluya. Hakikisha Mungu nimependa, nimependa, nisaidie tu Baba, nisaidie, nisaidie tu. Kwa sababu moyo huu moyo ndio utatufanya tuende jehanamu ama Twende kwa Mungu. Huyu moyo, yale mambo ambayo tumebeba katika moyo wetu inaitwa general revelation. Moyo wako umebeba nini? Ili sasa useme unaongozwa na Mungu. Kuna mambo Mungu akiangalia moyo anashindwa kutuongoza, anatuongoza nini? Ndio sababu nilikuwa nashangaa, unakuta kijana yeye anataka Mungu amnenee ni msichana gani ataoa. Yaani you are so much about Mungu akuambie ni msichana gani utaoa wakati unachukia watu 20. Yaani ni gani Mungu atafanya kwanza? Atakuja akuambie mambo ya msichana ama atakuja anenee moyo wako? Yaani Mungu huyu kwani tumemfanya nini? Yaani Mungu akuja akuambie ni biashara gani unafungua wakati huo moyo wako umebeba mambo 20 ambayo ni ya shetani. Mungu akija kwako ataanza na gani? Haleluya. Hebu nililie mkono kama tuko pamoja katika jina la Yesu. Which one will God start with? Ni fungua biashara ya milioni 10 ama kwanza deal with your heart. I'm saying this one, wapendwa. God, Mungu huwa anatuongoza. Na ni kweli. Lakini kuna yale mambo yanafanya Mungu atuongoze na andamane pamoja nasi. Tumesema number 1, seek first the kingdom of God, humble yourself. Number 3 tumesema looking at your own heart, kuangalia moyo wako. And number 4, pursuing holiness with all your heart. Kung'ang'ana ili uwe mtakatifu. Kung'ang'ana ili uwe mtakatifu. Once you deal with these general revelations of the will of God, then you can have confidence that you will supernaturally put your own causes. Yaani ukisumbua, uking'ang'ana na haya, haya yakiwa sawa, haya maana yakiwa sawa, hebu enda sasa fungua biashara, utashangaa, utafurahia my friend. Haya yakiwa sawa, hebu enda sasa anza kitu. Hayo Mungu ndiye anakuwa my friend, utaifurahia. Lakini haya yakiwa hayako sawa, hata tukifanya, hata tukiinua, hata tukifanya, kwa sababu already unajua ni mambo gani umeweka katika moyo wako. Let me tell you, uponyaji sio shida. Healing, physical healing is not a problem. Lakini saa zingine mtu anauliza, ninaponya huyu wa nini? Why am I healing her? Hallelujah. Hebu niinulie mkono katika jina la Yesu. Why am I healing her? Why? Why should I heal you? Wewe ninakuponya ndio uende ukalindia wengine.